Nakukubali sana. Yaani katika vitu ninavyokubali wewe.
Asante baby.
Ya kweli hayo.
Ndiyo, mimi mwenyewe nakukubali.
Basi mimi
Mimi mwenyewe na enjoy.
Shida nini blaza?
Ha?
Uoni?
Ah, sio kama sioni, naona. Ila bana hapa. Unajua, yani kilichoniangusha sio kama sioni chini. Sema tu yani yamenikuta. Hapa mnavyoniona hapa. Yani naona kuanzia chini mpaka juu. Sema tu yani kilichonishangaza na kunishtua mimi, kipindi natokea zangu huko nimesikia kitu. Unajua, sasa na mimi pia napendaga sana vitu kama hivi. Ndio maana sasa nikaanza kunani. Kumbe Shemtina. Kumbe Shemu upo. Shemtina. Vipi lakini?
Poa.
Mbona sasa unatikia yani kama vile kibinyato hivi hapa, kama vile uko ndani ya movie yani kibinyato yani. Poa, shida ni nini? Mdada vipi?
Fresh tu.
Eh bwana, kwanza nikwambie kitu kimoja kwanza, si ndio? Kwanza nimesikia raha sana kukuona kwanza. Ah, wewe unajua bwana mdada. Ah, basi mwache basi shoga yako basi unavyomshikashika hata umpi nafasi na wewe anisikize mimi, mwache shemeji yangu anisikilize. Umesikia sijui shemeji? Ah, yule kijana wangu, yule msanii wangu, yule jamaa panda la mwili. Nishampeleka studio na hivi ninavyokuambia hapa mambo sasa hivi yanakuwa safi. Na wewe nataka nikutumie uwe queen video. Yaani kama nakuona hivyo na hivyo macho vyako ni kama zegere pori na mdomo wako nakwambia kama vitundu vya sisimizi vile. Yaani macho sisimizi.
Eh! Hebu basi yameisha. Hivi wewe unadhania mimi sikujui? Yaani wewe mimi nakujua vizuri sana, wewe ni chawa tu. Tena nakujua vizuri hata huyo panda wako namfahamu vizuri tu. Yaani wewe ni chawa, huna hata lolote.
Mimi nani?
Wewe ni chawa.
Oya, sikiliza. Mnazungumzia nini hapa?
Baby samahani.
Yaani nakuwa kama siwaelewi yani.
Umemtaja? Umemtaja?
Baby usijali.
Eh, jamani, oh tatemane mabwanga tushikamane. Yaani nyinyi kumbe mnasaidiana kupanda mlima kwa kutumia mikono. Mnapokamua kutumia mikono. Eh, ndio maana nyinyi mnasababisha mvua inakuwa ngumu, hainyeshi hapa tulipo na hata hapa mlivyo mute hapa, si umeona? Hata umdizi sio mgomba sio majani ya ndizi haya yana mute, yanakauka kwa sababu yenu.
Kwani wewe shida nini?
Eh, mimi ni nini? Hiyo nini sasa ndio mimi? Na mimi nataka kwani mimi ni nini? Ila yote kwa yote shemeji. Hata mtoto kabisa mzuri kabisa, umeona mtoto kabisa chocolate flavor play.
Oya, sikiza wewe. Cheza ukiachezea maji, utayanawa, utayaoga na kisha utakunywa. Ila usicheze ukauchezea moto, utaungua.
Eh! Mama moto. Tina moto.
Alafu nawe mambo gani kama haya?
Nisamee bana, si unajua tena.
Oh, unajua mimi napata adha ngapi yani kuhusu wewe?
Najua, basi nisamee mpenzi wangu. Si unajua tena watu wa mtaani hapa. Nisamee basi. Umenisamee? Nisamee basi.
Pigo kama hizi hapa ni sitapenda zijirudie.
Usijali mpenzi wangu, haitajirudia.
Yaani sasa hivi yani.
Vampire. Tumeanza kwa wakali kitambo.
Maisha mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu anashindana. Usichoke kushukuru kwa Mwenyezi Maulana, kikubwa na kidogo yeye anatoa.
Tena Jumatatu hivi umejiandaje?
Ah, nimejiandaa vizuri tu lakini Mwenyezi Mungu ndo anasaidia. Yangu wewe unaonaje?
Nitafikiria. Ndio civics sijui. Alafu tulivyopangwa sasa mimi mbele kabisa na mwalimu huyo uso kwa uso. Hata sielewi.
Au tuingie au unaonaje tuingie na vibomu?
Ila hiyo mbaya hiyo anabambagwa. Sasa mimi nakaa mbele hapa na mwalimu hivi na hivi. Nafanyaje? Najitoaje? Sasa
Ah, unajichora.
Kiniona vipi? Hapo ndo nasoma. Kishtukia.
Sasa mimi sina najua michongo ndio maana nafaulu. Nisikilize mimi ndo mtaalamu.
Kwa hiyo nyinyi mnaingiaga na nondo?
Tunatania bwana. Si unatuonaje si vichwa si.
Mnatania wa? Haya.
Wewe mtoto afanya vizuri, si tunatania, si ndio wapo wani watu wanaofanyaga hivyo. Sikiza Tamu.
Tutajua tu.
Mwanangu ngoma kali. Ningekuwa ndakanywa msanii.
Tamu kweli.
Wimbo ushakusikia?
Ila hii sauti kama najua hivi. Nani? Huyu V anajiita V.
Viwaiti. Ndio yeye Viwaiti.
Anaimba vizuri ila. Nyimbo nzuri kweli. Katoboa kimaisha huyo.
Atatoa mwenyewe.
Yule kaka alipanga hapa kwangu. Wale nimewasupport kweli kweli wale.
Dada.
Kweli maisha. Hey.
Dada acha unafiki.
Maisha sio poa. Wametoboa?
Acha unafiki dada.
Kivipi tena?
Dada acha hizo bwana. Kila siku mnagombana hapa napangalia. Oh, asikae chooni, asikae kwenye mlango wa choo. Mume wako wenyewe si ukoja yule. Mtu wako wenyewe mbea mbea yule.
Anaona mtu katoboa, pesa zinaanza, dada ndo anajishaua ila wewe unafiki.
Kawaida tu. Eti jamani, dada vipi wewe? Na kibuyu chake pia. Umening'inia.
Alafu nyinyi watoto msilete masiala na watu wazima. Sijui mnanielewa.
Nini huo ukweli dada?
Ah.
Sema ukweli.
Acha hizo, huo ukweli.
Habari za kuongea na watu wazima mnanisimamia, mimi sitaki. Mnaelewa?
Alafu tukae.
Kwanza mlipata nini? Hapa mlipata nini? Hebu ondokeni bwana. Waangalie kwanza.
Tumeanza kwa wakali kitambo.
Maisha mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu.
Kwanza imekuwa vizuri kwanza nikutana na wewe kwanza. Ah! Hakika Mwenyezi Mungu hii ndio anikumbusha ile wasakana sasa waonana. Hebu nikumbushe kwanza. Huyo mtoto ndi mtoto kauta. Mtoto kauta ba.
We mpuuzi nini? Nani kautaka?
Jaiva sijui nani.
Nani?
Sasa mbona umekuwa hivyo kwanza?
Hapo mpuuzi. Yaani unanizibia mimi njia nitakupita alafu unanibidi mtoto.
Ah, unajua ni nini? Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Sasa nilikuona pale unakuja hivi ndio mimi hapa nika mute. Sasa shida kubwa bwana. Mimi najua wewe ni mzima. Ila shida yangu kubwa bwana ni ule mdogo wako bwana wa kuitwa Panda. Sio unanielewa sio vizuri? Bwana Panda, mimi niko zangu pale nimesikia kabisa nasikika kwenye radio. Sasa nikanajiuliza mimi Panda nasikia kwenye radio? Hizi ila nimempa mimi ndo bosi wake.
We?
Mimi.
Tena naomba unisikilize kwa makini wewe ngedere usiokuwa na mkia. Unajua wewe ndio mharibifu ya mdogo wangu wewe.
Mimi.
Wewe ukaja kumtoa pale, au twende mimi bosi na nini sijui na nini nini na kila kitu. Ukamharibia maisha tena ukamfanya mdogo wangu awe mbaya zaidi. Na kuuza vitu juu.
Jamani, mimi mbona sijamharibia maisha mdogo wako? Mimi hapa ndo nimemtengeneza kimaisha. Kumbuka namchukua pale Bunyukwa. Alikuwa mwembamba hivi, lakini kumchukua nikamuingiza dukani pale kwa mjomba wangu. Wewe mjomba wangu ana hela. Kwa mjomba wangu pale nilipokuwa nakaa pale pia ndio Panda akaanza kupanda. Akaanza kuonepa. Ndio nikachukua hela pale nampa, naambia bwana Panda, kwa sababu una kipaji chukua hizi hela. Nenda studio.
We koma wewe. Tena jishikilie mtoto wa kiume. We una hela za kumpa Panda wewe? Una hela za kumpa Panda na kuuliza?
Mimi? Hemu niangalie vizuri damu.
Una nini?
Mimi?
Una nini?
Mbilimbi mbovu nina nini kweli? Sasa kitu kimoja. Mimi hapa nataka ni mambo sio mengi kabisa. Huyo Panda mimi nampata simpati.
Kwenda wewe. Kwa ushaanza kusema mimi bora sasa hivi nishasikia kwenye redio kule, bora sasa hivi ni yani baada ya ubosi ndio ukajivesha ule. Yaani unataka uwe chawa mdogo wangu mpuuzi wewe. Wewe. Alafu unajisikia eti nimemsikia mdogo wangu kwenye redio, sijui ni nini. Sasa hivi unajileta mpuuzi mkubwa wewe. Hebu toka hapo.
Huku. Ah, huku.
Nenda, una uchawa gani wewe?
Sasa kwenye hapo pa uchawa sasa. Kama usichokuona kijua vizuri, mimi kweli ni chawa, nikopo chawa kwa mjomba wangu. Mjomba ameni break fast yani. Sasa hivi nataka kuwa chawa kwa mdogo wako na nitakuwa chawa.
Ah. Huwezi.
Uchawa mpaka nakufa.
Yaani mimi ndo dada yake, utaona mimi na wewe nani atakuwa chawa.
Mungu uliomuumba huyu akawa mfupi kaniumba mimi mrefu. Umemwona huyu eh? Ah, Mungu. Oh. Mimi dadangu. Haya. Wasalimie warefu wenzako.
Muone kwanza. Midole ile kama mfuko wa makaburi. Wewe si bonga kupatia watoto kuchimba chimba makaburi mpuuzi wewe.
Unanitaka.
Shenzi sana wewe.
Tumeanza kuwa wakali kitambo.
Maisha mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu
Mwanangu, wewe nishtue tu kama huo mzigo uko fresh, wewe nishtue nije tu hapo tushushe hiyo injini tupandishe injini mpya. Sijui umenielewa bosa? Hivyo tu mwanangu, wewe fanya tu hivyo basi uhakika. Haya poa poa. Ah.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Wa vipi ndugu yangu?
Fresh.
Ah, kumbe umeniona bwana. Uje nikanajiuliza tangia kule kwanza, kile kiumbe kilicho mute pale, kile ni kiumbe cha kawaida kwa maana binadamu au kimetoka nchi kavu baharini labda huko kwenye mawe mawe huko nini? Kwa sababu tangia kule hakuna binadamu wa kawaida anaweza kumute kwenye eneo kama hili na mwenye nywele kama hizi. Hizi nywele hizi, nywele kama hizi, koma, ngoja nikwambie kitu.
Wewe brother sikia.
Nywele kama hizi mara mwisho nimeziona kuna katuni moja hivi inaitwaje ile katuni? Sisi Scooby-Doo sijui vile.
Hivi brother sikia. Yaani umetoka ulikotoka na unafika tu unaanza kuniongelea mambo ya ujinga ujinga, upumbavu pumbavu, yani hata salamu tu unamaanisha nini?
Ah, kwa sababu kumbe hata ningetoa salamu bado kumbe ningeongea ujinga ujinga. Kwa hiyo mimi kukwambia wewe sio kiumbe wa kawaida brother, nimeshakuwa mjinga mjinga, si ndio? Eh? Basi tuache yote hayo. Tuje hapa. Salamu achana nayo bwana. Hayo mambo ya salamu hizo zilipendwa, si ndio? Sikiza, mimi ndugu yangu mimi nina shida. Shida yangu kubwa, kuna watu hao wawili na watafuta wanaimba imba. Aisee jamaa wanaimba, yani wanaimba vibaya vibaya, yani mpaka raha. Sasa mmoja mrefu, mwingine mrefu kidogo. Sasa huyu mrefu kabisa huyu. Huyu sasa rangi yake kidogo imekuwa ana rangi ya mtihani. Yule mwingine kidogo rangi yake imemute kama ya chocolate flavor.
Sikia brother. Twende mbele afu turudi nyuma.
Ah, mimi sirudi nyuma ndugu yangu. Huku nilipotoka baba ni mbali. Ukisema nirudishe tena nyuma, ah, mimi nakwambia wewe sio binadamu wa kawaida. Au nimepotea njia? Wewe mtu kabisa. Wewe kwanza wewe ni mtu sio mtu.
Yaani brother sikiliza basi.
Wewe ni Makata au Maimuna?
Mimi unijui, sikujui. Isitoshe, mimi kukaa hapa sio kwamba kila mtu anayepita hapa barabarani namjua. Hapa barabarani wanapita watu wengi sana. Kwanza hata wasanii siwajui. Kwanza wasanii wa kina nani?
Eh. Kwa hiyo hujui wasanii ni wakina nani?
Siwajui mimi.
Basi endelea kumute hapo ndugu yangu. Ndio mimi nikasema hiki sio kiumbe cha kawaida. Huyu atakuwa jini Maimuna huyu.
Ondoka bana.
Au wewe jini Maimuna nini?
Ondoka, ushaambiwa mimi siwajui wasanii, si uondoke nenda.
Hapo pia labda nikutoa wasiwasi. Mimi sio chawa. Mimi ni bosi kabisa unavyoniona sio chawa.
Ba mbona una wasiwasi na maisha yako, ondoka.
Ngoja mimi niondoke. Lakini wewe sio binadamu. Ah, hivi nitokea huku naelekea huku.
Wewe brother nenda afu
Wewe mimi usinitishie mawe mbwa wewe.
wewe brother wewe.
Piga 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 uone. Unatishia miji hapo. Piga uwa ni uwe.
Wewe nitakupasua ujue.
Wewe manyonyo, mimi hapo nimechoka kishenzi, nipige nikupe kesi.
Wewe nitakupasua wewe.
Wenda wazimu wa zamani wewe. Kwenda zako. Alafu nikwambie mimi sio chawa, mimi ni bosi. Boya wewe. Askari wa Kindi kasoro songi.
Wengine vipi sijui.
Tumeanza kuwa wakali kitambo.
Maisha mapambano, kila mtu anapambana, pia mashindano, kila mtu anashindana. Sichoke kushukuru kwa Mwenyezi Maulana, kikubwa na kidogo yeye anatoa. Ukiwa na nia mbona utatoboa,